Umekataa na watu wangu, umekataa na wao, but nitakutenda kitu. Na ndipo maandiko yanasema nitaua uzao wa kwanza wako wa kila mnyama, wa kila kondoo, wa kila nyama, chochote ni cha kwanza, awe ni mwanadamu, nitamupinga nimumalize. Na mstari ukimaliza unasema I will judge your God. Madhabahu yako. Kujaji ni kufanya nini kwa Kiswahili? Judge.
Kuhukumu.
Nitahukumu. Haingii vizuri Kiswahili saa ingine hakikwangi na meaning nzito. Kujaji yani ngazi ilania ya Misri nitaijudge. Ni kumaanisha Mungu anapomaliza uzao wa kwanza, hata madhabahu ya Farao ataiweka chini. Wapendwa, yale madhabahu tunainua leo ni madhabahu ambayo itakutetea na Farao na jeshi yake, kila ambacho ataona. Unajua kuna watu walikukimbiza 2023 ukamaliza tarehe 31st tu, na unaona kuna vitu vinakukimbiza. Nami nataka nitangaze kwako mwaka huu kila madhabahu itakukamata, Bwana ataimaliza kwa jina la Yesu. Mzaliwa wa kwanza wa Farao hapo tunamweka chini. Wagonjwa watakuwa wanaponea kwa mlango, biashara zinawaka leo, kazi zinainuka leo. Ni kumaanisha mzaliwa awe ni wa ng'ombe, awe ni wa mbuzi, awe ni wa mtoto, yeyote atauliza taarifa yako, Bwana apigane nao, Bwana wapige na moto, madhabahu iwaweke chini leo. Sema amen. Bwana Yesu na asifiwe. Anawaambia miungu ya Farao nitaimaliza usiku. Manake ni usiku tunaongoka, ni usiku tunaongoka, tunatoka. Wapendwa, natangaza mwaka huu ukawe ni mwaka special kwa nyumba yako, ukawe ni mwaka special kwa maishani mwako. Yaani ni mwaka utaandika taarifa yenye hautawahi fikiria. Unajua kuna mtu anaweza akaandika taarifa ambaye haujawahi ota. Manake mambo huanza kwa ndoto. Kuna watu wameota vitu, lakini naomba Mungu akaandike kitu ambacho kitafanya uheshimike katika jina la Yesu. Manake Farao akikuachilia, Waisraeli wanachomoka. Mambo matatu unapaswa kuelewa mwaka huu ya kwamba be ready kwa mabadiliko, kuwa tayari mambo itabadilika. Tingisha mtu mwambie I'm ready. Tingisha mtu mwambie I'm ready. Mtu ambaye ako ready aambiwe onto your mark, huwa yuko tayari kuondoka. Wapendwa, I want to prepare you. Mwaka huu tunachomoka. Kuna roho nataka tuikamate mapema. Roho inasema sina kitu, roho inaitwa sina. Kataa hiyo roho. What you prophesy with your mouth is what you receive. January leo ukiniambia una 100, hata February utaniambia hauna. Roho ya kusema sina tuikemee mapema mapema, na tuambie Baba, kukaukiwa sio sehemu yetu. Watu wa Mungu hatukaukiwi. Kwani Mungu wa Jacob alienda wapi? Huyo Mungu aitwe Mungu wako aliyesema ukiingia ukitoka nitakubariki. May God bless you. May God bless you. Amen. Nimesema jambo la kwanza, be ready for change. What is the change? Change is what we call gradual movement. Yaani mambo hubadilika bila mpango. Gradual ni kitu ghafla hivi hivi hivi, yaani mambo kumkusenjo, yaani vitu vilikuwa vinaenda hivi, lakini kwa ghafla mambo inabadilika. Huyu ni mtu leo anaamuka akafungua kazi yake kama Matio, akingoja mteja mmoja, neema ya watu inakuja. Akingoja njia moja, Lakini Baba atawatoa kwa njia saba, wakikungoja kwa njia moja. Baba afungue njia saba. Tuko saba ya mwezi huu. Saba ni ukamilifu, the completeness. Mahali kuna saba hakuna kitu kingine.
Hata Yesu alifanya kazi siku sita na saba akasema this is the Sabbath.